Habari za Jumatatu. Karibu sana katika kipindi chako cha wiki hii na Bwana kutoka Prayer Partners. Karibu sana. Wiki hii kulikuwa na habari za huzuni sana. Dada mmoja ambaye ana partner wake, ni shemeji yake, walikuwa wanafanya biashara kule Musoma. Baadaye yeye akawa amerudi Dar es Salaam na partner wake pia anaishi Dar es Salaam. Lakini ikatokea katika shughuli nyingi huku na kule akawa ameumwa na nyuki. Wameongea saa 10 jioni. Baada ya kuongea saa 10 jioni, baadaye huyu dada aliyeko Dar es Salaam saa 12 baadaye jioni anapigiwa simu kwamba partner wako, business partner wako amefariki dunia. Sababu iliyomuua, aliumwa na nyuki wawili, basi akawa amepoteza maisha. Ndivyo ambavyo wakati mwingine tunaondoka hapa duniani. Sasa kama tunaishi hapa duniani, basi inabidi wakati mwingine huwa tuna maombi. Na yale maombi tunayopeleka mbele za Mungu, tunataka tu kwamba yeye ndio atusikie sisi. Lakini je, sisi tunatengeneza mazingira ya kuweza Mungu kuongea na sisi nasi kumsikiliza? Sijui kama ishawahi kutokea katika sehemu yako ya kazi au labda kwenye mikutano, ukawa na ndugu ambaye yeye hataki kuwasikiliza wengine, lakini anataka yeye tu ndio asikilizwe. Yaani yeye akiongea anataka mumsikilize, lakini nyinyi mkiongea anaanza kufanya mambo yake mengine, hatoi attention. Sijui kama umekutana na mtu wa namna hiyo. Basi sisi wanadamu wengi ndivyo tulivyo mbele za Mungu wetu. Tunataka tu sisi tupeleke maombi yetu kwa Mungu, lakini sisi hatutengenezi mazingira ya Mungu kuongea na sisi. Hatutengenezi mazingira ya kumsikiliza Mungu. Na hili ndio jambo kubwa Mungu analotaka. Anataka tumsikilize, kwa sababu anayo mambo anataka tuyafanye hapa duniani. Ndio maana katika kitabu cha Yohana 10 na fungu la 27 nasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu. Kwa hiyo kondoo wake Mungu wanaisikia sauti yake. Kama wewe huwezi ukaisikia sauti ya Mungu, wewe sio kondoo wake na hauna fungu kwake. Hii jambo la muhimu sana. Lakini katika Yeremia 29 na ile fungu la 12 hapa tunamuona Bwana anasema, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuomba, nami nitawasikiliza. Mungu anaahidi kabisa kutusikiliza. Hata Bwana Yesu Kristo alisema, ombeni nanyi mtapewa. Katika kitabu cha Yeremia 31, 33 na fungu la 3 anasema kabisa kwamba niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa Mungu hapa yuko tayari kutusikia, lakini sisi tuko tayari kumsikiliza Mungu? That's the challenge. You have to address it. Tunamsikilizaje Mungu? Hapa tunamuona kwanza Nabii Isaya. Nabii Isaya anasema katika kitabu cha Isaya 6 na fungu la 8. Isaya 6 fungu la 8 anasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, Bwana, niliposema mimi hapa, nitume mimi. Isaya anaanza kwa kusema alisikia sauti ya Bwana. Baada ya kuisikia sauti ya Bwana ndio hiyo ikawa inasema kwamba ni mtume nani, nani aliye na ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu. Isaya akaguswa na sauti ya Bwana, akaguswa na yale maneno ya Mungu, naye akasema mimi hapa, nitume mimi. Kwa hiyo nakuomba sana ndugu yangu, tengeneza mazingira ya kuweza kuisikia sauti ya Bwana. Tengeneza mazingira, kwa sababu hilo ndio jambo la msingi sana, kwa sababu sisi tunataka Mungu atusikilize. Wakati mwingine labda maombi yetu yanaweza yakashindwa kupata kibali mbele za Mungu, kwa sababu sisi tu ndio tunataka tumlecture Mungu, lakini hatutaki kukaa miguuni pa Bwana kuweza kusikiliza maneno yake. Mungu akubariki sana. Tunapokwenda kanisani, tunaposoma Biblia wakati mtulivu, usiku wa manane tunapoamka na kumuomba Mungu, tunakaa miguuni pake, na inawezekana ukamuomba, Baba niwezeshe nikusikilize. Mungu akubariki sana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunakusihi utusamehe Pale ambapo tumekuwa na shughuli nyingi za kibinadamu, shughuli nyingi sana za kidunia na kushindwa kukusikiliza wewe. Na mara nyingi Baba, tunaweka maombi yetu msururu mrefu wa mambo mengi, lakini sisi Baba hatuko tayari kukusikiliza wewe. Naomba utusamehe, tufundishe namna ya kukusikiliza katika jina lako Yesu Kristo. Amen.